Kama mshikamano na Wakenya walioko nyumbani, Wakenya wanaoishi ughaibuni walishiriki maandamano nje ya jengo la ubalozi wa Kenya na kupaza sauti kuhusu mswada wa fedha ambao wameutaja utawakandamiza Wakenya, hasa wale wa kipato cha chini na wale walio ughaibuni ambao wanajaribu kuinua uchumi wa nchi.
Ati ile pesa sisi tunatumia familia zetu nyumbani ati itawekwa 16% VAT. Swali ni hii, tayari sisi tunafanya kazi hata 20 hours a day ndio tusaidie wenzetu huko nyumbani. Na kwa nini tunawasaidia? Ni kwa ajili hawana kazi. Kenya unafundisha mtoto ana kazi, mama yako ana kazi, baba yako ana kazi. Tukikuja hapa ni sisi tu. Kwa hivyo hii bili ya kuchukua pesa zetu zenye tunapeleka nyumbani, itabidi tusipeleke pesa nyumbani.
There were 204 members of parliament who voted yes.
Mswada huo umepata upinzani mkubwa kutoka kwa Wakenya wanaoishi ughaibuni kutokana na wasiwasi kuhusu athari zake kwa jamii na Wakenya walio katika hali ya umaskini. Lakini utawala wa Ruto bado unanuia kuongeza baadhi ya ushuru, ukitetea tozo zinazopendekezwa kama zinahitajika ili kupata fedha zaidi.
Mtu lazima ashuke na sio polepole.
Siku 5 kwa mwezi wako nyumbani, hawawezi ku afford sanitary towels. Pili, tunajua kuna kesi nyingi za watoto wa kike wanahusika kwa ngono za mapema ili kupata pesa kununua vitu vya kawaida kama sanitary towels, lotion. Sasa ikiwa kama sisi kama Wakenya tutapitisha mswada huu, wabunge watapitisha mswada huu ambao utaonyesha hizi sanitary towels zipande bei zaidi ya vile zilivyo sasa, tunaelekea wapi kama nchi? Ama tunamfikiria vipi mtoto wa kike? Because tunajaribu kupigana na swala la mimba za mapema, ngono za mapema, na tunataka watoto wetu wa kike wasome. Na kama kitu kidogo kama hichi hatuwezi kuwasaidia, tunawafikiria vipi?
Kinachotofautisha wimbi la sasa la maandamano hapa Marekani na yale yaliyotangulia ambayo kimsingi yalichochewa na kiongozi wa chama cha upinzani Raila Odinga dhidi ya serikali, maandamano haya ya sasa yanaendeshwa na vijana ambao pia hawakuachwa nyuma hapa Marekani.
Serikali hatutaki kitu kwao, tunawaambia bora wasitumie force. Hii kitu watu wamekataa, hakuna kuamend, hatuitaki na tuitaki. Na akisign hiyo kitu ajue amesign, future yake imeisha hapo. Ana run the risk ya kukuwa the first president mwenye atakuwa for only one term, na hiyo itafanyika.
Bili kubwa ya watu wa Amerika ama watu wa diaspora wanapata ni ya matumizi ya kwenda hospitali. Wakienda hospitali hakuna madawa. Saa hii serikali ya Kenya imetoa NHIF. Hapa unalipa pesa ya NHIF, anaenda lakini hakuna madawa. Wameleta system ingine juu inaitwa SHIF ama nini, lakini bado hakuna kitu inafanyika huko.
Japo kuondolewa kwa baadhi ya kodi kumewaridhisha kidogo raia, hata hivyo ujumbe wa waandamanaji uko wazi. Wanadai marekebisho kamili ya sera za fedha zilizopendekezwa, sio tu kupunguzwa kwa ushuru maalum. Licha ya maandamano makubwa kufanyika Kenya na baadhi ya mataifa ikiwemo Marekani, mswada wa sheria ya fedha ya Kenya mwaka 2024 unatarajiwa kusomwa kwa mara ya tatu baada ya kupitishwa kwa kura 204 dhidi ya 115 bungeni mapema wiki jana. Iwapo itapita, basi utawasilishwa kwa Rais William Ruto kwa uidhinishaji. Hivi ndivyo hali ilivyo nje ya jengo la ubalozi wa Kenya hapa Marekani. Wakenya wanaoishi hapa Marekani wakielezea masikitiko yao na yale yanayoendelea nchini Kenya, wamekuja kuonyesha uungwaji mkono na kupinga mswada wa fedha ambao unatarajiwa kupigiwa kura kwa mara nyingine tena wiki hii. Kwa wao au cha muhimu kwa Wakenya hawa wanaoishi Marekani ni serikali ya Rais William Ruto kuwasikiza Wakenya na kuondoa vipengee ambavyo vinaonekana kuwaumiza Wakenya na vilevile kujadili jinsi ambavyo sheria hii inaweza kupitishwa pasi na kumuumiza Mkenya wa kawaida. Hubbah Abdi, VOA, Washington DC.